Mwasiti mdogo lakini una akili.
Kwa nini?
No, yani you are smart. Look at you, leo umetuletea pedi. Hii kitu sio kwamba imekuja kuja, kuna mahala umefikiri. Umewaza nini?
Sana sana. Unajua nguvu ya mtoto wa kike. Yeah, nguvu ya mtoto wa kike ni nguvu ambayo huwezi kuiepuka. Yeah.
Ndio.
Na ukiwa na nafasi ya kusimama kuwapa nguvu, basi wape nguvu ya kutosha.
Ndio.
Ndio ninachokifanya.
Mm.
Yeah. Nimezunguka Tanzania nzima kwa ukubwa zaidi kuona changamoto ambazo wanazipata watoto wa kike. So hiki ni kidogo sana.
No.
Ngoja mwana hivi kanikalia hapa nyuma, ananiambia bado.
Ndio.
Rudi tena. Kwa hiyo hichi ni kidogo sana.
Mm.
Muda bado unaturuhusu kuleta zaidi.
Sawa sawa.
Ndio. Jamani, Mwasiti ametuletea pets kama unavyofahamu ni mwezi wa pili sasa toka tumezindua kampeni yetu kwa awamu ya 6 ya Namthamini, ambapo Mtanzania kwa moyo wa kupenda, wa kujali, moyo wa kuvaa kiatu cha mtoto wa kike anayeteseka, hasomi, hapati masomo, anayamiss baadhi ya masomo kila mwezi siku mpaka 7 kwa sababu tu ya hedhi.
Yes.
Hedhi badala ya kuwa furaha na fahari imekuwa ni mzigo. Kwa hiyo Mwasiti amewaza, ametafakari, akasema atuletee pedi, na tumepokea hapa mzigo wa pedi.
Mm.
Watoto wanachoka, unajua saa nyingine kutumia zile sijui kanga, makanga yale kuyafunga.
Masepe yale
Ikiloa tu mwenyewe tena confidence kwao.
hakuna.
Hauna confidence ya kutosha.
Ndio.
So akipata kitu kama hichi anakuwa msafi kwa wakati, anakiweka pembeni, anakiweka kingine ambacho anakuwa na confidence ya ziada ambayo anaamini kabisa hapa hawezi kuchuruzika kwenye mapaja yangu wala nini, darasani nitakaa vizuri na sitokosa kipindi kwa sababu ya kuingia hedhi.
Ndio. Ndio. Umetembelea baadhi ya mikoa umesema, eh? Hebu tupate testimony kidogo ulichokishuhudia wewe kwa macho.
Yeah. Pazito, pazito, kuna watu hawaendi shule kabisa unajua. Na mizunguko yetu inatofautiana, mitatu, minne, saba. So mwingine anaenda hadi zaidi ya 7.
Mwingine anaenda mpaka 10 eh.
Ndio.
10.
Kwa hiyo imagine mtoto wa kike akakosa shule for 10 days.
Mm.
I
Hatari.
Kitu gani amemiss shule?
say.
Kikubwa sana, umeelewa?
Ndio.
Hamna mtu anayependa kumuona mtoto akibaki nyumbani kwa sababu ya kitu kama hiki ambacho unaweza kumsaidia, hata ukisaidia watoto 10 inatia faraja.
Mm. Ni kweli
Yeah, yeah.
Yes. Kwa hiyo nimezunguka sehemu kubwa na nimeona, na pedi ni kitu muhimu sana.
kabisa, ni kweli kabisa,
Unajua Dar es Salaam tuna shule ambazo pia na zenyewe zina watoto wanahitaji vitu kama hivi, unajua eh?
ni kweli.
Tuseme da kwamba kila kitu tu watoto wanapata, no.
Ah, da kubwa hii.
Hata hapa hapa pia kuna hizo changamoto. Mikoani hii changamoto ni kubwa sana, tofauti na ambavyo labda iko da.
Sawa sawa.
So mikoani nimeona iko, na ndio maana hata nilipopata simu ya East Africa na nilivyoona campaign na nilikuwepo siku ambayo tunazindua campaign, nikasema you know what, hiki ni kitu ambacho mtu yoyote ambaye ana sura ya jamii, sijui unanielewa, sura ya jamii, unajiita mwanamuziki, unajiita footballer, unajiita mtangazaji,
Ndio, nakumbuka, ndio. Ah, wewe ndio, ndio. Sijui niongeze sauti.
Mm.
ili mradi ukiwa wewe ni
Niongeze sauti.
Unajiita, unaitwa mama mchungaji.
sura ya jamii, mama mchungaji. Hivi ni vitu ambavyo hutakiwi kusukumwa kuvifanya kwa jamii yako.
Sawa sawa,
Warudishie zile fadhila ambazo wao wamekupatia.
Wow, I love that.
sawa sawa.
Hawahitaji kupiga makelele kwamba hey, ndio tuletee. No, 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 no. Wewe mwenyewe jisukume tuone kwamba hiki ni kitu ambacho unaweza kukifanya kwa mapenzi yako zaidi.
Jiongeze.
Na uzuri zaidi ukifanya kitu kama hiki kwa mapenzi, Mwenyezi Mungu naye anakuongezea baraka.
Ndio. Anakubariki.
Na kwenye hilo niongezee, Mwasiti amesema atarudi leo hapa, ametuachia boksi takribani
Nitarudi hivi.
3.
3, na we msikilizaji ambaye unaisikiliza Mamamia muda huu hapa unaweza kuchangia kuanzia shilingi 5,000.
Yeah.
Ehe, kama utaona pia ni nzuri unaweza kuleta pia taulo hapa moja kwa moja. Usiogope kwa sababu Mwasiti ameleta boksi 3, wewe una boksi moja, ama wewe una shilingi 5,000 yako ukaogopa kutoa mchango wako ama ukaogopa kushiriki kwenye hii kampeni. Hapana, sisi tunasema kutoa ni moyo na wala sio utajiri.
Yeah.
Kwa hiyo wewe mwenye moyo wa kutoa, shiriki kwenye hii kampeni ili tufikie lile lengo la kuwabakiza watoto 5,000 kwa mwaka huu 2022.
5,000.
Na mama mchungaji hapa, mama mchungaji amesema alikuwa na
Watoto 5,000.
Sophie.
taarifa na yeye atawabakiza watoto.
Na Sophie pia amepata hamasa.
So mimi naipigia hii kwa wanamuziki.
Mwasiti.
Ndio.
Ya, ongea nao mwenzangu.
Wanamuziki hasa wa kike.
Good.
Hao nimewaita.
Waite.
Tuwatag, tuwatag, tuwatag.
Sitaki kuwavuta. Nawaita tu, watajivuta wenyewe.
Waite tu.
Ndio.
Hii ni nafasi nzuri sana kwa wao kurudisha kwa watoto wa kike ambao wao wanawachukulia kama role models.
Sawa sawa, sawa sawa.
Of course.
Warudi kwao, wawasaidie hao watoto watimize ndoto zao, wasikose shule.
Sawa sawa.
Kuna watoto wanataka kuwa pilots, kuna watoto wanataka kuwa lawyers, kuna watoto wana ndoto.
Kwa nini akose kwenda shule kwa sababu ya kitu kidogo kama hicho?
Ndio.
Wewe unatumia 100,000 yani saluni tu kucha.
I say. I say.
Sasa hiyo laki kutushushia mabox kadhaa hapa.
Nimetoka kuambia 500,000, mtu katoka kununua wigi la 500,000.
Say. Nye.
Kwa hiyo mimi changu kikubwa ni kwamba naomba wanamuziki wa kike, nimeona Shishi,
Kulioa.
Ndio.
nilimuona dada Shishi alienda.
Ndio.
Nataka nimuone Lina, nataka nimuone Nandi, Maua Sama, nataka nimuone
Ndio.
Sarafina.
Daina, Sarafina.
Sarafina.
Sarafina alileta eh?
Aka
Nilimwona
Au
hajaleta.
manager au sio?
Sarafina hajaleta. Aka. Meneja wake?
Manager alileta nafikiri.
Meneja Sarafina? Karen, Malkia Karen.
Malkia Kare. Na wahisi kwamba hiki ni kitu ambacho kisikupite kwenye maisha yako.
Ah, okay.
Saidia watoto. Huwezi kujua unaimsaidia atakuwa nani kwenye maisha yake.
Sawa. Sawa sawa.
Huwezi kujua huyu mtoto akienda shule atasaidia familia yake kiasi gani pia.
You're so sweet. You're so sweet.
So hiko ni kikubwa ambacho ningependa kusema leo.
Thank you so much jamani Mwasiti.
Yep.
Wana bonge la dada yani.
Wewe, wewe,
Ah,
Dada mkubwa.
wewe.
wachia.